Hola.
Kesi ya hujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake imeahirishwa mpaka Agosti 27, 2021 kutokana na tatizo la kimtandao. Mwenyekiti na wenzake wameshindwa kufika mahakamani kwa kile kilichodaiwa kuwa ni ubovu wa magari. Sasa nafikiri unafahamu kesi ambayo inaendelea inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alishikiliwa na jeshi la polisi ambapo alikuwa anahudhuria kongamano la katiba mpya pale mkoani Mwanza. Mheshimiwa Mbowe alitoka Dar es Salaam na kuelekea mkoani Mwanza kuhudhuria kongamano la katiba mpya ambalo liliandaliwa na chama hicho mkoa wa Mwanza. Hata hivyo, kongamano hilo mwanzo halikuweza kufanyika na kilichomfanya Freeman Mbowe kutoka Dar es Salaam na kwenda kule kuhakikisha kwamba kongamano hilo linakwenda kufanyika. Lakini kilichotokea ni kwamba kongamano hilo hata baada ya Mheshimiwa Mbowe kufika hapo halikuweza kufanyika na badala yake Mbowe aliweza kukamatwa na jeshi la polisi na kuletwa jijini Dar es Salaam kwa makubaliano, kwa kuletwa jijini Dar es Salaam kukabili makosa yake ambayo yanamkabili. Sasa hiyo ndo kesi ambayo inaendelea mahakamani hapa nchini Tanzania, Mahakama Kuu ya Kisutu. Mawakili wa utetezi wamewasilisha mahakama taarifa notisi kuhusu kauli ya rais. Kwa maoni yao zinaathiri au zitaathiri mwenendo wa shauri zima na watuhumiwa kutotendewa haki. Wameiomba mahakama kuwasilisha jambo hilo Mahakama Kuu ili itoe mwelekeo kwa sababu ndiyo yenye mamlaka. Mtuhumiwa namba 2 hakuwepo leo mahakamani, ilishindikana kuunganishwa kwenye video conference akitokea Segerea, wenzake wakiwa gereza la Ukonga. Mtuhumiwa ana haki ya kujua na kuwepo wakati wa mwenendo wake wa shauri la jinai. Mahakama inaamuru waletwe mahakamani Agosti 27 mwaka huu na mwezi huu. Kwa hiyo hiyo ndo shauri ambalo linaendelea pale nchini hapa jijini Dar es Salaam. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Agosti 13 inaendesha kesi ya mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa njia ya mtandao. Mwenyekiti atasikiliza kesi hiyo akiwa gerezani Ukonga. Itambuka Agosti 5 tatizo la kimtandao lilipelekea kuahirishwa kwa kesi hiyo. Hii ni habari ilikuja tu kabla ya walitoa taarifa hii Chadema wao wenyewe kabla ya taarifa ambazo tumezipata kwamba kesi hiyo sasa imeahirishwa hadi Agosti 27 mwaka huu. Kwa hivyo ni kusubiri kuona kesi hiyo itaendelea namna gani. Lakini mpaka sasa taarifa tulizozipata ni ndizo hizo kwamba kesi hiyo sasa inayomkabili Mheshimiwa Freeman Mbowe ya uhujumu uchumi kwamba sasa imeahirishwa mpaka tarehe 27 Agosti 2021 kutokana na tatizo la mtandao. Mwenyekiti na wenzake wameshindwa kufika mahakamani kwa kile kilichodaiwa kuwa ni ubovu wa magari. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kuona kesi hii inavyoendelea. Mheshimiwa Mbowe anakabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi pamoja na kesi ya ugaidi ambayo inaweza kumkabili. Sasa kama mwanzo ni kuonesha kwamba mahakama ambayo mawakili wa utetezi ambao wameweza kuwasilisha mahakamani taarifa au notisi kuhusu kauli za Rais Samia kwa maoni yao zinaathiri au zitaathiri mwenendo wa shauri zima na watuhumiwa kutotendewa haki. Wameiomba mahakama kuwasilisha jambo hilo mahakamani, Mahakama Kuu ili itoe mwelekeo kwa sababu ndiyo yenye mamlaka. Sasa hapa naweza kudadavulia kidogo, pengine kama ulikuwa imekupita, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizungumza na shirika la habari la kimataifa la BBC Ikulu jijini Dar es Salaam. Alizungumza mambo mbalimbali, lakini jambo ambalo alizungumza ni pamoja na kesi inayomkabili Mbowe, kesi ya ugaidi, ambapo Mheshimiwa Rais alijaribu kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na kesi hiyo. Alisema kwamba wenzake Mbowe walishikiliwa na wengine waliweza kuhukumiwa na wengine wako magerezani, na Mbowe alikamatwa mnamo 2020 mwezi wa 9 kwa mujibu wa maelezo ya rais, na alisema kwamba Mbowe anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi na wenzake washashikiliwa na wameweza kuhukumiwa. Kwa hivyo mawakili wameweza kupeleka sasa utetezi na kuwasilisha hivyo.
Kwamba kauli za rais huenda zikaathiri sasa uchunguzi mzima wa kesi hiyo, kwa sababu rais alizungumza kama vile tayari Mheshimiwa Mbowe ameshahukumiwa. Ndio kitu ambacho kinampa wakati mgumu sasa DPP kuweza kutoa maamuzi, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshaonesha kama kuna kitu ambacho anakifahamu zaidi kuhusiana na Mheshimiwa Mbowe. Hayo ni mambo tu ambayo yameweza kutokea, lakini pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na kesi hii inayoendelea sasa. Imeahirishwa hadi Agosti 27 mwaka huu. Tusubiri kuona nini kitajiri, lakini hivyo ndivyo. Lakini kuahirishwa kwake ni kutokana na sababu za kimtandao. Kwa hivyo Mheshimiwa Mbowe na wenzake hawajaweza kufika mahakamani, na pia kesi hiyo haijaendelea kutokana na tatizo la mtandao kama Agosti 5 ambapo iliweza kuahirishwa. Na pia Mheshimiwa Mbowe hakuweza kufika kwa sababu ambazo zimetajwa kuwa ni kutokana na magari mabovu, magari ambayo yalitakiwa kumsafirisha Mheshimiwa Mbowe ni mabovu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo mambo yalivyoweza kuwa hivyo. Asante sana, tukutane katika video zingine. Hii ni Real Media. Bye bye.